Tunamshukuru Mungu kipekee sana kwa siku ya leo ambayo tunaadhimisha au tunakumbuka mateso ya Kristo. Sasa
Amina.
muda kama huu ndio muda ambao ulikuwa muda wa mateso, wa kusulubiwa msalabani. Kwa hiyo ni siku muhimu sana, lakini somo ambalo natamani tutembee nalo siku ya leo litahusu pia habari ya kifo cha Kristo. Itahusu habari ya kifo cha Kristo. Kwa nini? Kwa sababu ni muhimu sana kutazama hili jambo kwa sura ambayo Mungu angetamani tuitazame. Andika uhusiano wa kifo cha Yesu na utendakazi wa maisha yako. Uhusiano wa kifo cha Yesu na utendakazi wa maisha yako ndani ya wokovu. Kitabu ambacho natamani nianza nacho leo ni kile kitabu cha Wakorintho ule wa kwanza sura ya 11. Kuna vitu vichache nitaviangalia wakati tunalianza hili somo. Tutagusia vitu kidogo ambavyo vya muhimu na vya ndani kidogo kama tutapata nafasi. Ule mstari wa 23 na ule mstari wa 24. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 23. Nataka nisome na wa 24, ile mistari ya mwanzoni tu. Biblia inasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliwapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alitolewa, alitoa mkate. Ule mstari wa 24. Mstari wa 24. Anasema, naye akiisha kushukuru akaumega. Ndio muhimu sana mstari. Akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa ukumbusho wangu. Sasa kama msomaji mzuri wa Biblia utaelewa kwa nini mwili alitaka uwe sehemu ya ukumbusho wake na sio damu yake iwe sehemu ya ukumbusho wake. Damu yake Biblia inasema ni sehemu ya agano jipya. Katika Mathayo 26, 27, 28 alipotoa kikombe akasema, damu hii ni damu yangu katika agano jipya imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Haleluya.
Amen.
Lakini anapokuja kwenye mwili anasema huu uwe ukumbusho wangu. Sasa ukienda kwa namna hii unaweza usielewe kidogo, kwa sababu ukiangalia kwenye Biblia swala la mwili lina mpana wake, lina sehemu kubwa sana. Hatuwezi kutazama kwa dakika moja. Tunaweza kutazama ni jambo pana kidogo kidogo.
Utasema kwa jinsi gani? Kwa sababu Biblia inapozungumzia habari ya mwili inazungumzia habari ya mkate, na tukiangalia katika historia ya taifa la Israeli na historia ya kanisa toka jangwani, kulikuwa na mikate iliyokuwa inawekwa mezani kwenye uonyesho. Ilikuwa inakaa siku 6 na inawekwa udi na uvumba ukiwa unanukia. Ni mikate ya pekee kabisa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ukisoma Biblia inasema walipokuwa wanaondoka walitakiwa wale mboga zenye uchungu. Sio wale mwanambuzi, sio na mkate usiotiwa chachu. Kwa maelfu ya miaka mkate umekuwa ukiliwakilisha kanisa kwa namna tofauti tofauti. Kwa nini Yesu anasema kwenye mkate ni sehemu tu ya ukumbusho? Kwa lugha nyingine anataka kuniambia kwamba katika mkate moja vitu vilivyobebwa ndani ya mkate vimebebwa maisha ya Mkristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya mkate kumebebwa maisha ya Mkristo. Na Mungu akusaidie sana wewe ambao umekuja leo kama mwanafunzi. Unaweza usinielewe kama utakaa namna ambavyo nimekaa, kwa sababu naweza nikawa nazungumza kasema nazungumza mafumbo, lakini ndicho ninachofundisha, ndicho Bwana anachotaka kujifunza. Sasa kwa nini nimeweka msisitizo kwenye mkate na kwenye ukumbusho? Kwa sababu ndio jambo la muhimu sana, la msingi sana, ambalo lina mahusiano makubwa na Mkristo au na mtu. Na jambo hili kama mtu hataweza kulifanya, basi linaweza kusababisha uhusiano wa Mungu wa kimaisha. Yaani ile neema ya Mungu ya kufanya mtu aishi inapotea. Sasa tunajenga msingi, nitakuja kuelewa baadaye. Mkate. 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 Ukienda kwenye kona nyingine, Biblia inapotambulisha habari ya mkate inatambulisha habari ya maisha. Lakini upande mwingine ukiangalia habari ya mkate inatambulisha habari ya utumishi. Ukienda upande mwingine inatambulisha habari ya maisha. Ukienda upande mwingine utakuta inatambulisha habari ya huduma au utumishi. Mathayo 4 mstari wa 4. Tasoma hapo.
Nasoma.
Ndio.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Amen.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka.
Inatosha, inatosha. Nitaka moja tu. Moja ya jaribu Yesu alilokutana nalo. Jambo la kwanza Biblia inasema alichukua alipokuwa amekaa. Sasa sielewi alikuwa ameona njaa, sielewi aliona nini, lakini akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, geuza jiwe hili uwe mkate. Kwa nini shetani alimbana kwenye mkate? Na Yesu akasema mwanadamu hataishi kwa mkate, ila kwa neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Haleluya. Hebu nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Maisha ambayo tunayaishi au baada ya kuingia kwenye wokovu, hata kabla ya wokovu, lipo kusudi la Mungu ndani ya maisha ya mtu. Na hilo kusudi linapokuwa linasimama, ndiyo linaloweza kusababisha maisha ya mtu. Na Mungu anapotazama hilo kusudi, linaweza kufanya Mungu aanze kutembea na huyo mtu sawa sawa na vile anavyotakiwa kutembea. Kwa sababu Biblia inatambulisha kwa lugha tofauti kama ninavyokuambia habari ya mkate. Lakini kuna kitu anachokitaka tuanze kukitazama Na kuna kitu anataka tukione kwenye huu mkate. Haleluya.
Amina.
Sifundishi habari ya meza ya Bwana. Tunaelewana eh?
Mm.
Nafundisha habari ya kusudi la Mungu. Sasa ukiangalia kwa namna hii utaanza kuelewa kwa lugha tofauti. Kwa sababu kama maisha kuna kusudi. Kwa nini Yesu anasema mwanadamu hataishi kwa mkate, ataishi kwa neno? Kwa neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Ukisoma Biblia inasema neno la Mungu ni kama chakula chetu, kama mkate. Sawa hivyo? Ukisoma namna hiyo utaona kama inakuchanganya. Kuna nini ndani ya mkate? Kuna nini ndani ya mkate? Kama maisha ya mtu yatatambulishwa kibiblia kama mkate, maanake maisha ya mtu yanatakiwa kuwa na maandalizi ya kipekee. Kama maisha ya mtu yatafananishwa kama mkate, basi ya maisha ya mtu yataandaliwa kiupekee. Kwa nini? Kwa sababu maisha ya mtu lazima yawe na upekee, kwa sababu ni maisha ya kimsimu, ni maisha ya kimsimu, ni maisha ya kimsimu. Kila agano liloko ndani ya maisha, basi hilo agano limebeba nyakati. Kila agano la mtu au lilobeba maisha ya mtu limebeba nyakati, limebeba nyakati, limebeba nyakati, limebeba nyakati, limebeba nyakati, limebeba nyakati. Kwa hiyo kama kutakuwa kwenye tatizo kwenye nyakati, basi agano la mtu litaharibika. Wengine hajanielewa. Anasema alipotoa mkate akasema hivi, huu ni ukumbusho. Fanyeni kwa ajili ya ukumbusho wangu. Tuko pamoja? Umejiuliza wewe binafsi, kifo cha Yesu kina mahusiano gani na maisha yako? Hivi Yesu akija kwako anataka kuona ukumbusho wake kwako, atakiona nini? Anataka akione nini? Kweli darasa hili labda nishuke sana kidogo, maana nakwenda nitawapoteza kabisa,
Endelea.
kwa sababu ninapoenda ninachotaka kusema naona kabisa ninaachana na nyinyi. Yaani akili zenu zinazofikiri ni tofauti na kile Mungu anachotaka mkijue. Jaribu namna hii. Pamoja Yesu alikufa kwa ajili ya kila mtu, tunaelewana?
Amina.
Lakini haimaanishi kifo chake kilikuwa na usawa ndani ya watu. Nilichosema. Pamoja Yesu alikufa kwa kila mtu alikufa kwa ajili yake. Lakini kila kifo chake, kila mmoja ilikuwa na uspecial kwa kila mmoja wao. Hakuna usawa. Kama alikufa kwa usawa, basi utukufu wa Mungu hautaonekana. Lakini kama alikufa kwa ajili ya wote, lakini kila mmoja alikuwa na upekee ndani ya kifo chake, basi kuna upekee, kuna utukufu wa Mungu. Kuna mtu amenielewa? Umaitafuta thamani ya kifo cha Yesu kwako peke yako, ukiacha na mtu mwingine. Ukimuuliza Paulo anasema kama ni watu ambao Yesu alifia, wa kwanza ni mimi, kwa sababu najiona ni mwenye dhambi kuliko wengine, kwa sababu maisha yangu nalijua, naona upekee wa kwake kwangu. Anasema kama alikuja katika mwili nilimuonaga sijui, kama alikujaga alitembeaga kama mtu akala mwanadamu mimi sijui, lakini najua kuna mtu alikuja. Lakini sasa anamtambua kwa jinsi ya rohoni, sio katika mwili tena. Unafikiri kwa nini anatafuta katika ile nafasi ya rohoni na sio ya mwili, wakati amewahi muona mwilini? Haleluya!
Amen.
Kuna kitu anatafuta kwa ajili yake peke yake. Na ndio maana kuna wakati watu wanashindwa kwenye maisha, sio kwa sababu Yesu hayupo, ila ni kwa sababu wao na Yesu wana mtazamo tofauti katika nafasi ya Yesu kwenye maisha yake, hasa kwenye kifo chake. Yesu alikufa kwa ajili yako kama nani na kwa nini? Kama hujajua alikufa kwako kwa ajili kwa kiasi gani na kwa nini, itakuwa ni ngumu sana kumwabudu. Hata ungefanya mambo mema mengi kwa ajili yako, heshima yake kwa ajili yako hawezi kuipata. Kwa sababu kama tutaenda kanisani, tunaona Yesu alikufa kama alikufa kwa ajili ya watu wote. Alikufa ndio, kama alivyofia wengine, alinifia na mimi. Hii haitoshi tu kwa Yesu kutengeneza mahusiano kwa ajili yako, maana kuna upekee kwa ajili yako tofauti na kwa mtu mwingine. Haleluya. Kama kungekuwa na usawa, Mungu asingetutenganisha. Mungu asingeweka upekee wa kila mtu. Haleluya.
Amina.
Maana ule upekee, kwa sababu kila mmoja kuna kitu anachotaka kwa mtu, sio kwa sababu tu alikufa. Na ndio maana kila mmoja anatakiwa wakilishe cha kwake peke yake kwa Mungu, sio kwa ajili ya mtu mwingine. Labda niende namna hiyo utaanza kunielewa kidogo. Na ndio maana ukisema Yesu ni Bwana, lazima nitakuuliza Bwana yupi na wa kiwango gani kwako? Si wengine nao wanasema Yesu ni Bwana. Na ndio maana masuala ya kiroho sio masuala ya kukalili. Ndio maana nimekwambiaje? Angalia. Lengo la kifo ni kulipa deni. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwani wote tulikuwa na madeni sawa? Nauliza, wote tulikuwa na vifungo sawa? Kila mmoja ana madeni yake. Okay. Kama kila mmoja ana madeni yake, huoni kama kuna utofauti wa ulipaji wa deni? Na kama huyo mtu aliyelipa deni amelipa watu wote, huoni kama kila mmoja atakuwa na upekee wake wa kumwendea kumshukuru huyo mtu, wa kuendelea kumwabudu huyo mtu, wa kuendelea kutembea naye huyo mtu? Haleluya. Maana upekee utengenezwi tu kwa sababu ya yeye aliyekulipia deni. Upekee unaanzia na wewe uliyelipiwa deni. Upekee hauanzii kwa yeye. Na ndio maana watu wanatafuta Yesu aonyeshe kitu cha pekee kwao, lakini sio watu wengi wanaweza kutafuta wafanye kitu cha pekee kwa ajili ya Yesu. Narudia tena, watu wengi wanataka Yesu afanye kitu kwa ajili yao ili waweze kuona upekee wa Yesu ndani yao, lakini Yesu anatafuta kitu cha pekee kwa ajili yako, kwa ajili yako, cha pekee kwa ajili yako, ulichoandaa wewe kwa ajili yake. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Sasa hili jambo ni jambo ambalo kila mtu ni lazima afike mahali hapa. Maana niko kwa natembea mwanzo nikaona kabisa nitakuacha mbali sana. Mimi nitafika Dar es Salaam huko Mwanjia. Rafiki anasema mtumishi alikuwa anasema mafumbo. Yohana sura ya 6 mstari wa 54 na 56. Pendo mkuu wa somo. Yohana sura ya 6 mstari wa 54 na 56. Anasema macho yaone. Haya, pendo mdogo soma. Wa 54 na 56.
Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Oho.
Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli, na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
Okay. Okay.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake.
Aha. Inatosha. Kifo cha Yesu kinatengeneza mahusiano ya moja kwa moja duniani.
Amesema sio tu kufufuliwa siku ya mwisho, maanake kuna uzima ndani yake. Neno chakula maanake mtu anaweza akala akaishi. Ukiendelea kusoma kule chini utaona kabisa kieleza kwamba mtu akila hafi. Naelewa? Utakuwa na uzima wa milele. Nini anataka kuzungumza? Kwa sababu anataka kuniambia ipo neema ya pekee sana kwenye imani, kwenye namna ya kujenga, kwenye kukitazama kifo cha Yesu, kwa sababu ya kuokolewa kwetu iko hapo, na ndio maana kama tunahitaji nafasi ya pili ya maisha au maisha yetu ili apate nafasi ya kuwepo, basi inategemea sana hiyo nafasi. Haleluya. Hapo umenielewa? Naweza nikasogea kwenye kona nyingine.
Amina.
Eh? Ngoja jaribu namna hii sasa, kama umeanza kuelewa. Anaposema ukumbusho, fanyeni hivi kwa ajili ya ukumbusho wangu, manake anataka watu watengeneze ubora wa kwake ndani yao. Watu watengeneze ubora, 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 kwa sababu kuna kitu anataka cha ubora ndani yako. Sio anataka ukumbusho tu, tufanye kwa ajili ya ukumbusho, lakini kuna kitu anataka cha kiukumbusho, cha kiubora cha kwake kwa ajili yake. Haleluya.
Amina.
Fikiria, tolee mfano. Fikiria. Niende kwa lugha nyepesi, ndio tufikirie hivi. Biblia inasema gharama zetu, gharama za madeni yetu ilitupasa tufe, sawa? Gharama za madeni zilikuwa zinagharimu maisha. Kwa hiyo maisha yetu yalikuwa hayana thamani kuliko deni tulilo nalo. Kwa hiyo Yesu anapokuja kulipa lile deni, analipa deni ambalo wewe ulitakiwa ufe wewe na kizazi chako. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Amina.
Nitakuuliza swali. Fikiria umeenda kwa mtu wa kunyongwa kule, umemlipia deni. Sawa? Umejiuliza huyo mtu maisha yake ataishi kama anavyotaka? Amepewa nafasi ya pili ya kuishi. Nafasi ya pili ya nini? Unafikiri hiyo nafasi ya pili ya kuishi ataishi namna alivyozoea kuishi, au kama watu wengine anavyoishi, au ataishi kwa sababu atatafuta kufanya marekebisho na masahihisho ya nafasi hiyo? Kwa sababu Yesu anaposema kwa ukumbusho wangu, maana anataka kuona kitu cha pekee kwenye maisha yetu. Haleluya.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu kama hata akiona, maana atajuta, kwa nini alikutoa kwenye kifo, kwa nini akukuacha? Hivi umewahi kwenye maisha yako kwamba kuna wakati Yesu anaweza akajuta kwa nini alikukomboa? Au umewahi fikiri kwamba kuna wakati Yesu anataka kuangalia afurahi kwa sababu alikukomboa? Kama anasema ukumbusho, neno ukumbusho manake ni kitu kilichowekwa alama kinachoboreshwa watu wakifurahia. Eh? Wale wenye Kiswahili cha kisasa cha si cha mitaani cha wanasema old is gold. Sio ndio? Cha kale ni dhahabu. Eh? Unaelewa manake? Manake hata kama kilikuwa cha mti kinatakiwa kiboreshwe mpaka kifike wakati huo, kipandishwe thamani kutoka ya mti mpaka ya dhahabu. Hivi inaeleweka kweli? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anapotaka kuingia kwenye maisha yako, moja ya sababu ni kwa sababu ya kifo. Haki amepata wapi? Haki amepata wapi? Kwenye kifo. Sasa kama wewe unaweza ukaanza kwenda pamoja na mimi, utaanza kuelewa ni jinsi gani Mungu anaanza kuyatazama maisha yako, lakini tofauti na wewe unavyoyatazama. Tofauti na wewe unavyoyatazama. Mtazamo wa maisha ya Mungu ni tofauti na mtazamo wako kwenye maisha yako.
Tofauti. Ni tofauti sana. Ni tofauti sana. Ni tofauti sana. Kwa sababu namna unavyoendesha maisha inaweza ikaondoa nafasi ya pili ya Mungu kukupa nafasi tena. Kwa nini? Kwa sababu amekuwa mdhamini wako. Amekuwa nani? Mdhamini. Yohana 17 mstari wa 19 na wa 20. Maana nikisema anahusika kwenye maisha yako na mtazamo wako kwenye maisha yako unaweza usielewe. Endelea. Yohana 17 mstari wa 19 na wa 20 nasemaje? Twende Esther.
Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli.
Oh. 19.
19, sawa. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe,
Mwenyewe.
ili na hao watakaswe katika kweli. Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini
Kwa neno lao.
kwa sababu ya neno lao.
Inatosha. Barikiwa. Sasa utaanza kuangalia kwenye lugha ya Biblia anapozungumza namna hii, utaona namna ambavyo anatamani tuvuke. Utasema kwa nini? Kwa nini anajiweka wakfu? Unaona maana kujiweka wakfu? Anakuwa mdhamini. Unaelewa? Anakuwa mdhamini. Sasa najiuliza anakuwa mdhamini kwa ajili ya maisha mapya. Sio maisha ya kale. Kwa ajili ya maisha mdhamini. Wakati wowote unaporudia kwenye, unapokorofishana kwenye nafasi ya maisha yako, au unapoenda na uendesha maisha kinyume na unavyotaka, kinyume na ubora unaotaka, basi nafasi ya udhamini anaiacha. Na ndio maana ukisoma kule chini anasema na hao wengine, lakini anasema hao kwa sababu ya neno lao. Kwa, kama utaenda kwenye neno ambalo litasababisha Yesu ipishane na kusudi, basi mtaachana na Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe ili hao watakaswe katika hiyo kweli. Kwa hiyo ananiambia hivi, muundo wa maisha utaendeshwa sawa sawa na namna Mungu unavyomtazama kwenye kifo chake au ukombozi wake kwako. Kwa hiyo kama alitoa talanta mbili, alikununua kwa talanta mbili, basi atahitaji heshima ya talanta mbili. Kama alikununua kwa talanta 500, basi atahitaji heshima ya talanta mia ngapi? Ndipo kwenye meza walipokuwa wameamua. Maana alimuuliza, kuna watu wawili walikuwa wanadaiwa, mmoja alikuwa anadaiwa 50, mmoja anadaiwa 500. Wakati anasema yani huyu anajipendekeza kweli, yani amekuja hapa aone kwamba ni mtafuta, anatoa machozi, anafutia na nywele zake kwenye miguu. Si ndivyo andiko eh? Akamwambia, Simeoni, sikiliza kwanza, hata kama nimenikaribisha kwenye nyumba yako. Akasema mmoja anadaiwa talanta 5, mmoja anadaiwa talanta 500. Ni nani atampenda zaidi huyo bwana? Si ndivyo ilivyoandikwa pale? Akaambia bila shaka yule mwenye talanta nyingi aliyesamehewa nyingi. Akasema ni kweli, anayesamehewa kidogo hupenda kidogo, na anayesamehewa sana hupenda sana. Sasa ole wake anayesamehewa sana afu asipende sana. Mwingine anasema mtumishi, mbona kama unatuchanganya? Anasema hivi, hawezi kumtumikia Mungu kama haya hujayatazama. Hawezi kumwabudu Mungu kama haya hujayatazama vizuri. Kama hujayachanganua haya, siku zote utakuwa wa kawaida. Mwenye anachosema, utakuwa wa kawaida.
Watu wengi wanaukimbia ukawaida, ile ni kwa sababu hawajui. Ukisahau kama ulistahili kifo, siku utayosahau ndio siku utakayokuwa huru kufanya lolote unalotaka. Siku utayosahau kwamba umepona kifo na Bwana amekutoa mara kadhaa na una deni kubwa ambalo hata ungekata viungo vyako huwezi kulipa, nakwambia ndio siku hiyo Yesu ataanza kudharaulika kwako. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio maana kuna mambo mengine Wakristo wanafanya, ukiyatazama unajiuliza, hawa watu wanatambua uwepo wao kweli? Namba mbili, je, wanajua kwamba gharama iliyotolewa ni gharama ya kiasi gani? Kama hawajui gharama au wamesahau gharama, umejiuliza huyu aliyetoa gharama anaonaje? Shida sio kutolewa kwenye mauti, sio shida, sio kukombolewa kwenye matatizo. Shida aliyekomboa anapokutazama nyendo zako unahama kwenye reli, anakutazamaje? Achilia visingizio tunavyotoa. Unajua mimi ni mwanadamu, kwani Yesu alikuja wewe ni mwanadamu? Anajua. Unajua kilikwenda kauli, tuna visingizio vingi, lakini lazima tuweze kujua. Unaweza Mungu asikusaidia kuelewa leo, litunze na leo kuna siku utalielewa.
Amina.
Unajua watu, ilikuwa rahisi sana, ilikuwa rahisi sana kuona Yesu wa kawaida alipokuwa hai. Alipokufa na kufufuka, watu wengi walianza kulia na kumtafuta. Watu walianza kutembea kule alipokuwa amekufa kusema tulimtegemea huyu mtu, lakini hawakwenda kwake. Unaelewa? Na ndio maana kama kuna vitu vya msingi vya kuvitazama, moja ya vitu vya kushughulika navyo ni hivi kwanza. Ili usiwe sawasawa Mkristo sawasawa na mwingine, ni lazima ujichanganue kwanza hapo. Kama huwezi kujichanganua hapo, mtakuwa sawa. Mtakuwa sawa. Mtakuwa sawa. Umaikaa mahali ukaangalia watu wakiwa pamoja, wakiona wao wako sawa tu, maisha yao yanaenda hivyo iko sawa. Moja kitu utachoona, uzembe ndani yao utakuwa ni mkubwa kuliko ufanisi. Ndio maana mara nyingi tuna yaani kila siku tunakwaruzana tu, ni kugongana tu. Yaani hivyo hivyo hivyo. Kila siku unatafuta sababu ya kumkimbia Mungu. Kila siku unatafuta sababu ya kutokumwabudu Mungu. Sio ya kumwabudu Mungu, ya kutokumwabudu Mungu. Najiuliza. Najiuliza. Ni kwa sababu watu wanapopoteza kitu kilichowapa thamani, watu wanapopoteza kitu kilichowapa thamani, watapoteza mwelekeo wao. Iko hivyo. Ukiona mtoto anafika mara anasema najuta kuzaliwa kwenye familia na huyu kuwa baba yangu au mama yangu, uwe na uhakika baada ya siku sio chache ataondoka. Na hata kama hataondoka kiroho, ataondoka kimwili, atakuwepo. Uwepo wake wa kimwili atakudharau kama mgeni. Umenielewa? Umenielewa? Nasema ile thamani ya Mungu ndani yako ni ya muhimu sana kuitazama, kwa sababu kuna wakati unaweza ukapita baadhi ya njia ukajiuliza, kwa nini nivumilie mateso kwa ajili ya Yesu? Maiona namna hiyo. Yaani bora nipumzike tu, hata kama kumtafuta ndio huku kwa kumtafuta Mungu, ngoja nipumzikepo kidogo, ngoja nitafute mapumziko. Moyoni mwako unasikia namna hiyo, unasikia kukata tamaa, unasikia kama ni kitu ambacho unaweza ukanyamaza afu baadaye ukaanza tena, ni kama kitu cha hiari yako ulichoamua kukitafuta. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Kuna mtu anaweza kashinda kwenye ibada kama anavyoshinda kwenye kikoba. Sababu zinazopatikana kwa watu za kutokumkaribia Mungu ni kwa sababu wao hawajui, wamesahau gharama. Unaelewa? Wamesahau gharama. Maumivu yakizidi wanasahau. Lakini wanasahau kwamba Mungu alimnunua kwenye kifo. Sio maumivu, alikununua kwenye kifo. Sasa maumivu na kifo vinaenda sambamba. Mungu akusaidie kupata ufahamu wa kiasi hiki. Kupata ufahamu wa kiasi hiki. Kwa sababu kuna mambo huwezi kutengeneza, huwezi kuyatengeneza ya kiwokovu. Ni kwa sababu hujui wewe ni nani na kwa nini upo na gharama gani ilitumika kwa ajili yako. Kuna mambo inaweza kuwa ngumu kuyatengeneza kiroho. Sio kwa sababu hakuna neno la kukusaidia, sio kwa sababu hakuna maombi ya kukusaidia, ila ni kwa sababu haujui gharama. Umesahau nini? Gharama. Ili uvumilie na ili usivumilie itategemea sana unakumbuka gharama na unakumbuka sababu yako ya kuwepo. Sasa watu wengi wanapoteza uvumilivu na hawajui kwa nini wanapoteza uvumilivu. Watu wengi wanapoteza uvumilivu na hawajui kwa nini wanapoteza uvumilivu. Watu wengi wanachoka, wanachoka kumtafuta Mungu. Hawajui kwa nini. Hawajui kwa nini. Lakini kama mtu akijua sababu, inaweza kukusaidia. Nakwambia, inaweza kukusaidia. Wapo wengine ambao wamepata neema kwa Mungu, ambao Mungu alipotaka kuwakumbusha gharama yao, aliamua kuwapeleka kwenye mazingira ya kwao. Kama alikutoa kwenye hali fulani, anakupeleka kwenye hali kubwa kuliko hiyo, ili uweze ukumbuke kwa mateso. Ukiwa ndani ya mateso akumbuka, Yesu aliwahi nitoaga kwenye jambo kama hili. Hapo kiza narudigi. Narudi. Wale waliotolewa kwenye magonjwa mazito, hata kisikia harufu ya dawa anatamani akimbie mahali. Ukipita hospitali unajifanya kama uoni au umeona kitu cha kutisha. Kukutana na mtu ambaye ametolewa kwenye mateso ya waganga na matabibu wa kishirikina, hata kisikia kuna mganga anabadilisha njia. Akimwona mganga anashindwa kwanza kuomba, anaanza kulia kwanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utanielewa. Biblia inasema Israeli aliyepelekwa Misri, aliyepeleka Babeli ili wakaangalie. Sio alikuwa anaanza kutafuta masuala ya uganga tena akaanza kujirudisha tena. Aliyopeleka Babeli. Ninachotaka kukujenga. Wakati Yesu anataka kutembea na wewe, ni lazima ujifunze kuangalia hatua zako hata za maisha yako. Jifunze kuzitazama. Jifunze kuzitazama hatua zako. Jifunze kuzitazama hatua zako. Usisubiri Mungu akutokee kwenye maono au kwenye ndoto au kwa sauti kwamba nyosha hatua zako. Hapana, zinyoshage mwenyewe. Zinyoshe mwenyewe. Zinyoshe mwenyewe. Utasema kwa nini? Kwa sababu kuna watu wengi ambao hawakupata nafasi ya kwako, lakini wamepata nafasi. Hawajapata hadi sasa. Hawajapata. Ili wewe unayo. Hiyo unayosema ni ndogo haifai, unayo. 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 Unaweza kukumbuka na kanisani ukaenda kuomba, na anaweza akakutokea Mungu akakuongoza Ukapata kitu cha kuombea na mwingine, wewe una neno. Katika misingi hii lazima uizingatie sana. Sana. Pamoja maisha yanatupeleka kasi, ni lazima tuanze kurudi taratibu kujitazama. Lazima urudi, lazima urudi, hasa vipindi hivi ambavyo tunavyo ni nyakati za sasa. Usipozijua vizuri sababu za Mungu kukuweka duniani, maisha yako ni mafupi sana kama ya inzi. Ni mafupi kama ya inzi, ni mafupi sana. Usipojua sababu kwa nini Mungu amekuweka, maisha yako ni mafupi. Ni mafupi. Ni mafupi. Ni mafupi sana. Kwa nini ni mafupi? Kwa sababu Mungu saizi amekaa kimatokeo, sio kwa jinsi ya kusikiliza. Na ndio maana wale wanaosema Mungu nitafanya, nitafanya, afu afanye, nitafanya, nitafanya. Saizi ukisikii Mungu akiendelea kusema naye mtu, utasikia tu ameondoka, ameondoka, amesafiri. Sasa tunauliza wanasafiri wanaenda wapi? Hata mimi sijui. Maana maagano ya maisha ya watu kwenye nyakati, maagano ya maisha ya watu kwenye nyakati, kwenye nyakati yanalenga asili yao. Maagano ya mtu kwenye nyakati yanalenga asili yao, yanalenga asili yao, asili yao, yanalenga asili yao, kwa sababu upo upendeleo wa Mungu kwa sababu ya agano lako kwenye nyakati. Na ndio maana unatakiwa kwenye maisha yako unapomtafuta Mungu na unapoishi, angalia sana, hasa wale wapendwa wangu ambao wanatenganisha maisha ya kiroho na ya kimwili. Akiwa mtaani anakuwa mpagani, akiwa kanisani anakuwa Mkristo. Wale wenye hapa, wenye wokovu wa hapa, wokovu wa uso. Akiwa kanisani ana maneno matamu ya kiroho na ushauri mzuri, akitoka huko nje ana maneno ya ajabu sana, mpaka anawakatisha watu wengine tamaa. Wapo watu wa namna hii, sikutata miongoni mwenu wamo. Unajua ninachojaribu kusema nini? Ninachojaribu kusema ni hivi, kama maisha ya wokovu na kichwa, maisha ya wokovu na kifo cha Yesu vina mahusiano kabisa na maisha yako ya kuishi au kufa. Tunaelewa? Maana yake ile kifo cha Yesu kitakutegemea kwenye kila hatua. Haleluya. Kwa hiyo ni kitu kitakutegemea kwenye kila hatua, kwenye kila hatua, kwenye kila hatua, kwenye kila hatua. Sio swala tu utaki au unataka. Hajalishi mazingira ulio nayo, basi itakutegemea sana. Itakutegemea sana. Itakutegemea sana. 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 Kwa sababu hata matokeo hayaji kwa sababu wewe unataka matokeo, yanakuja kwa sababu unajitambua. Matokeo yoyote, yawe ya kimwili au ya kiroho, hayaji kwa sababu unataka matokeo, yanakuja kwa sababu unajitambua. Hayaji kwa sababu unataka matokeo, yanakuja kwa sababu unajitambua.
Sasa watu wengi wanataka matokeo, lakini hawataki kujitambua. Hata maisha ya kimwili, hata maisha ya kimwili, kwa sababu matokeo hayaji kwa sababu nataka matokeo, yanakuja kwa sababu unajitambua. Unafanya nini? Unajitambua, unajitambua. Huwezi kujitambua, hakuna matokeo. Hata ungefanya juhudi, iwe kiroho au kimwili, iwe kiroho au kimwili, iwe kiroho au kimwili. Kama hujui wewe ni nani, hauwezi kujua unatakiwa uishije. Kama haujui wewe ni nani, hauwezi kujua unatakiwa uishije. Kama hujui wewe ni nani, hautajua ni nani unatakiwa kumsikiliza. Kama wewe hujui wewe ni nani, hauwezi kujua ni nani unayetakiwa kutembea naye. Maana ukijua wewe ni nani, utajua ni nani unayetakiwa kumsikiliza na ni nani unayetakiwa kutembea naye na ni nani unayetakiwa kuwa naye. Kama hujui, huwezi. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Somo gumu, sio gumu eti, linaeleweka eh? Kwa sababu watu wengi hawajui. Hauwezi kujilinda kwa sababu wewe umeokoka au unasikia sauti ya Mungu, lakini utajilinda kwa sababu unajua wewe ni nani. Ungeniuliza mimi, watu wengi wana heshima ya unafiki sana. Ni wanafiki sana. Ni kwa sababu hawajui wao ni kina nani. Ni wanafiki. Wana heshima ya hapa na ya hapa. Kwa nini? Hawajui. Hawajui. Ni ngumu hata kumheshimu Mungu. Ni ngumu. Ni ngumu. Kwa nini? Hawajui wao ni kina nani. Umejiuliza heshima ulionayo ndani unayo kiasi gani na kwa ajili ya nini? Na umetunza kwa ajili ya nani? Kila mtu lazima awe na heshima aliyotunza ndani. Si ndio? Unayo kwa ajili ya nani? Na umeitunza kiasi gani? Heshima inatengenezwa, sawa? Unyenyekevu unatengenezwa, eh? Adabu inatengenezwa. Lakini kwa ajili ya nani? Eti mpendo wangu. Mpendo wangu anapara amekaa kabisa. Kabisa amekaa nafikiria. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nikuulize swali lingine. Unawezaje kupanga mipango yako ya maisha kama hujijui ni nani? Unawezaje kutoka mlangoni kwako kama wewe hujui ni nani? Sasa nibaki nani? Sasa wewe unatokaje kama hujui ni nani? Kwa sababu kama hujui wewe ni nani, huwezi kufanya kilicho sahihi kwa ajili yako. Na huwezi kupokea kilicho sahihi. Ndio maana watu wengi vitu vilivyo vizuri vya kwao ndivyo wanavyovikataa, na vitu ambavyo sio vya ajili yao ni vibaya ndivyo wanavyovipokea.
Rahisi tu. Ni rahisi tu. Ni rahisi tu. Ni rahisi tu. Ni rahisi tu. Hata shetani akijiona, akikuona wewe ni nyati, ili unajiona kama ng'ombe, ataleta ng'ombe kuambia wewe ndio rafiki yako. Kashaji itakuja kwenye maisha sasa. Mna maisha mawili tofauti. Maisha mawili tofauti kabisa. Ile jaribu namna hii. Ile kutokujua inaweza ikawa sababu yako ya kuangamia kwako. Umenielewa nilichosema? Yaani kuna vitu vingi unavipoteza vya kwako, sio kwa sababu Mungu hayupo, sio kwa sababu uombi, ila ni kwa sababu hujui wewe ni nani na hujishughulishi kujua. Maana ili ujue ni lazima ujishughulishe. Haiwezi kutokea kama ajali, sawa? Au kama parachichi kwamba itasubiri itaiva itadondoka lenyewe. Kuisubiria chini. Maana ukiendelea kulisubiria itadondoka lenyewe tu parachichi, itadondoka tu. Lakini maisha yako kwa jinsi hii unatakiwa uanze kuwajibika, kwanza kujua. Watu wengi wanataka kuishi, lakini majiulizo, unatakiwa uishije? Shida sio kuishi. Ukisema utaishi, utataka kuiga maisha ya baraka ni magumu, utayaweza. Lakini baraka nayafurahia. Haleluya.
Amina.
Ukitaka uweke maisha ya jirani yako ni ya kwake, sio ya kwako. Na inawezekana yeye amekopi na yeye sio ya kwake, amekopi. Ya kwake hajawahi ishi. Amekopi. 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 Sasa mimi nataka kusema kwa sababu shida ya Yesu, sikiliza, thamani ya kifo cha Yesu inalenga pia hata maisha yetu. Naelewa tunavyoishi, akiangalia maisha tunayoishi yanapokuwa tofauti na inavyotakiwa, ndani yako anaumia. Ukisoma vizuri kwenye Biblia yako inaeleza vizuri, alifanyika maskini ili tuwe, alizaliwa sehemu maskini ili wewe usiwe maskini. Hakuzaliwa maskini ya kiroho, alizaliwa maskini ya kifedha. Unanielewa nilichojaribu kusema? Umeiangalia maisha yako, kama hautakuwa na mtazamo wa Mungu, kifo chake kinaweza kikaanza kujuta kwa nini alikukomboa wewe. Ukiwa na mawazo duni, unaweza ukaanza kusikitisha namna ambavyo alijitoa kwa ajili yako. Unajua kwa nini sikujitoa kwa ajili ya furaha? Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siku moja uje ukiona umesahau wewe ni nani, kaa ndani usitoke mpaka uanze kukumbuka wewe ni nani. Kwa sababu vinginevyo ukitoka kama hujui wewe ni nani, unaweza ukajikuta maisha yao utakaoishi huko nje ndio yatakuwa sababu ya kufarakana na Mungu. Na ndio maana angalia warokole wengi sana wana vipindi vya kiroho, wana vipindi vya kiupagani, hata kama ni warokole. Wengine hajanielewa. Ni kweli ni warokole, ni watu waliookoka, sawa eh?
Amina.
Lakini ukiangalia mienendo yao, wana kipindi cha kupoa, wana kipindi cha uvuguvugu, wana kipindi cha umoto. Na ndio maana usije ukamkurupua akiwa kwenye kipindi cha ubaridi ukasema natakiwa uwe moto mpaka akajipashe. Hapo mpaka ajipashe. Ajipashe siku 2, 3, 4, 5 hivi ndio arudi kwenye moto. Usije ukawachukua Wakristo wa sasa ukasema, oh, ni Wakristo, ni watakatifu wa Bwana. Niliona jana mtakatifu, ukasema basi nimemwamini jana, tunaenda pamoja, hata kesho atakuwa mtakatifu. Chunga sana. Chunga sana. Alikuwa mtakatifu juzi, sio leo. Hawaaminiki.
Hamwaminiki. Unasema kwa nini? Mfumo ulioko ndani, kwa sababu hajui namna ya kwa nini yupo, kwa hawezi namna kujiandaa. Maandalizi ulionayo, namna ukijua wewe ni nani, wazo la namna ya kuishi litaanza kutengenezeka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Litaanza kutengenezeka. Litaanza kutengenezeka. Yaani kuna mahali kabisa unajikuta unatembea, unaona kabisa kwenye akili yako unasema kwa vile ambavyo mimi nipo na namna ambavyo nimeletwa, basi maisha yangu sio haya. Maisha yangu sio haya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kienda kwenye Biblia, Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8, utasikia mpingeni shetani nao atawakimbia. Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8 anasema mpingeni shetani. Kwa lugha hiyo maana yake kama hawezi kukasirikia udhaifu wowote ndani yako, hauwezi kutoka. Tunaelewana? Sio shetani peke yake. Kama huwezi kukasirikia uchanga, hauwezi kutoka. Kama huwezi kukasirikia udhaifu fulani, hauwezi kutoka. Maana kadiri unapoweza kujijua, utaanza kujua namna ya kukasirikia. Kuna maisha yanasubiri wewe useme no. Useme no. Kuna maisha yanakusubiri wewe, sio shetani. Shetani anakaa pembeni na Mungu anakaa pembeni, anakusubiri useme no, nimeamua kubadilika. Ukisema utakuwa wa kawaida, utaishia jehanamu. Wanaokwenda kwa kawaida. Si unajua shetani ni wa kawaida. Pia anatakiwa kwenda jehanamu. Hata wewe ukiwa wa kawaida utaenda jehanamu. Haleluya.
Amina.
Sijakosea. Kwa sababu kuna vitu unatamani vitoke kwenye maisha yako. Kuna mabadiliko unataka kwenye maisha yako. Hayawezi kutokea kwa sababu tu unataka. Ukishajua kuwa wewe ni nani, utayachukia hayo maisha. Ukishaanza kuyachukia hayo maisha, utapata wazo lingine tofauti na hilo. Lakini ukisema nitaendelea humu, nitatembea na baadaye yatabadilika. Sikiliza. Kama ni barabara ya kwenda kuzimu, utaenda kuzimu tu. Haiwezi kubadilika baadaye ikawa inakupeleka kuzimani. Barabara ya Mwanjelwa haikupeleki Mbalizi. Tunaelewana? Tunaelewana? Barabara ya Dar es Salaam haikupeleki Kongo. Inakupeleka Dar es Salaam. Tunaelewana? Na ndio maana lazima uangalie mianzo yako. Uangalie njia zako za mwanzo. Usitazame vizuri sana na zinakokupeleka. Kama unaona chenga chenga, mpendwa wangu, usiseme kuna upepo. Hakuna, lisete vizuri dishi lako lione kabisa kila kitu kinaonekana sawa. Nasema kama unaona mbele yako maisha hayaeleweki, hebu kaa vizuri na Mungu wako, yapange vizuri, itazame vizuri, uanze upya, kuliko kusema baadaye atakuja kubadilika. Lini? Lini? Na ndio maana maisha hayatokei kama ajali, yanakuja kwa sababu ya mkakati. Haleluya!
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana angalia sana maamuzi yako. Angalia sana mawazo yako. Usiseme ni wazo tu ni baya ni leo, lakini litakusababisha wewe uanguke. Wazo lolote unaloliwaza, mpango wote unaopanga, kama uendani na wewe, basi huo mpango utakuwa sehemu ya maangamizi yako, huo wa kiroho, huo wa kimwili. Kaa vizuri utazame mpango wowote unapopanga, utazame vizuri. Ukiamua kwa ajili ya watu, watu wana maisha yao na wana maisha yako. Mwisho wa siku maisha yako yatabaki na watu yatabaki. Kila mmoja na maisha yake.
Uliandaa kisu ni cha kwako, sio cha jirani. Si mti wa matunda ulipanda. Maana kila wazo, kila mpango ni sawa na tu lazima iwe na matokeo kwa ajili yako. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na ndio maana utaanza kuona Yesu anajijumulisha kwenye maisha ya watu ili watu watengeneze mtazamo ndani yao wa kwake, mtazamo wa Yesu ndani yao, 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 sio mtazamo wao ndani ya Yesu. No, no. Usije ukajaribu ukachukua maisha yako ukasema Yesu akubaliane na maisha yako. Ni moja kosa kubwa sana watu wanafanya, kwa sababu tuko kugusia leo, najaribu kuchanganua hivyo kwa msingi kwa namna hii. Usije ukajaribu maisha yako ukasema Yesu yakubali maisha yako. Wewe unatakiwa uchague maisha ya Yesu na sio wewe Yesu achague maisha yako. Mfumo wa maisha yako, mfumo wa maisha yako una viashiria vingi sana vya kipepo, lakini mfumo wa maisha ya Yesu una viashiria vingi na mafanikio na utakatifu na uzima. Kwa lazima uwe makini sana katika hilo, kuchagua maisha ya kwako, maisha ya kwako uyaweke pembeni, uchague maisha ya Yesu, iwe ndio maisha yako, kwa sababu maisha yako yana viashiria vingi vya kipepo. Hivi naeleweka eh?
Amen.
Tunaelewana wapendwa wangu?
Amina.
Yana viashiria vingi vya kipepo. Ukiniuliza swali nitakuchambulia tu vizuri tu, kwa sababu ni rahisi, ni rahisi, ni rahisi, ni rahisi, ni rahisi sana. Tabia uliorithi kwa wazazi ni tabia ambayo wazazi wako walitoka nayo kwenye miungu, sawa? Kujenja namna hii. Kila jina la ukoo mwanzo wake ni uchifu, sio ndio? Majina mengi ya kote ukoo yameanza kwenye uchifu, sio tunaelewana?
Amen.
Na yalitengenezwa na chifu ambaye zile tabia zake zilikuwa ni sheria. Kwa wazazi wakatenda, vizazi vikatenda, na zikawa sehemu ya kulisi ya tabia za kina fulani na tabia hizi. Sio hivyo?
Amen.
Zina viashiria vingi vya kipepo. Na ndio maana ukiona unaamua kama mjomba wako, kama baba yako, kama mama yako, ujue hilo ni ugonjwa. Sawa sawa na kifaduro, sawa sawa na magonjwa mengine yoyote. Kwa nini hujaamua kama wewe, unaamua kama baba? Umesikia? Maisha ya baba na ya kwako yako pamoja. Kila mmoja ana maisha yake. Maisha ya mama yalikuwa ya mama na ya kwako ni tofauti. Na mna nyakati mbili za kuishi tofauti. Kipindi cha kwao na cha kwenu ni tofauti. Kwa nini uamue kama yeye? Maanake ndani yako ni kifungo. Unajua kama baba, sio kama baba mpendwa wangu. Una matatizo kama baba yako. Umerithi matatizo ya baba yako. Utaishi maisha kama baba yako. Utateseka kama baba yako. Maamuzi yanatengeneza maisha. Tuko pamoja? Maamuzi yanatengeneza nini?
Maisha.
Kwa hiyo utaishi kama baba yako, kama mama yako. Hata uzunguku sema najua ni kipindi kipya, si nimeokoka, nakwambia utaanguka kama mama yako, kama baba yako. Utakuwa mjinga kama yeye. Utaenda kanisani lakini ndani yako unapinga wokovu kwa siku kama yeye tu. Kama alikuwa anafanya hivyo. Haleluya.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sikiliza, hujawahi kutana na mtu ameokoka, lakini ukimwambia nina shida, ana njia zake za kutatua. Hili ni rahisi tu, nafanya kitu fulani. Ukiangalia unaona kabisa ni kama anasaidia, lakini viashiria ukiangalia ni kama uganga wa kienyeji, eh? Ila anafanya kama kisasa. Ukila jani fulani inakuwa sawa, sijui ukitumia kile inakuwa sawa. Hii tabia ya kujua vitu na kujua kiumwa fulani, sijui na kutumia sijui kitunguu saumu, si vitu vya kawaida. Masikia? Ukifuatilia mzazi nyuma mmoja alikuwa mganga wa kienyeji, ila ni wa kisasa. Sasa amekosa ile tu roho ya kuaguzi, lakini zile tabia za kwa kila siku anatafiti magonjwa na vitu anavyotumia. Akisikiliza watu wakisema unachanganya sijui majani fulani, majani sijui na tangawizi sijui na nini na nini, basi utapona kile. Vimejaa kichwani, ni mganga wa kienyeji wa kisasa, lakini yuko kanisani. Hajui namna ya kuchanganya maombi, unajua namna ya kuchanganya vyakula. Umeelewa kusema?
Amina.
Ayo, na wewe hapana wewe. Yaani mimi namshukuru Mungu nimeokoka, nampenda Yesu. Yaani tena ninaomba. Tena roho baba tabia, lakini huyo roho baba hajakwambia wewe ni mganga wa kienyeji. Unakuta vinakorea. Ukipita njiani ukasikia wamesema kile na kile ukichanganya chakula utapona kile. Kile unajikuta na unahangaika na majani na vyakula, si na viungo, si na kama mganga wa kienyeji mabadilisha tu, badala ni tishamba. Hebu unaelewa useme?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Si jambo la kawaida. Si jambo la kawaida. Si jambo la kawaida. Kuna watu hata kama mkikorofishana nani, lazima atoke awaambie majirani kama mnajua fulani ni siri fulani. Nimekorofishana nyumbani leo na watu fulani. Nimekorofishana na watu. Yaani nawaambia tabia zile zinazaliwa ndani na zinatenda kazi kubwa. Na ndio maana maamuzi yako ghafla unapoamua, sasa ghafla kuna maisha unaishi. Hata kama utaishi maisha ya kisasa, lakini maisha ya kienyeji kabisa ndani yake kuna vitu ndani yako utakuta unaishi kama waliopita. Haleluya.
Amen.
Na utaangamia kama wao. Kwa kuna magonjwa mengine yapo kwa sababu ya mifumo. Na ndio maana lazima ujifunze kuamua maamuzi yako. Kuna wakati mimi huwa nikifikiria, nikitazama wanadamu, nikitazama kizazi changu, sitamani nifanye kitu ambacho walifanya kizazi changu. Unajua kwa nini? Kwa sababu mimi sio kama wao. Hata akiniambia kuna vitu si mnafanana, kama hata kama ni rangi, ni rangi tu. Sio moyo. Moyo ninao wa kwangu. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni wa kwangu moyo, ni wa kwangu. Maamuzi ni ya kwangu. Unajua kwa nini? Kwa sababu ukifuatilia wengi wenye tabia zinazofanana huwa wanaanguka kwa kufanana. Unaishi maisha ya kufanana. Kama kuna sehemu Mungu anahitaji kukusaidia, basi hapo anahitaji kukusaidia.
Amen.
Kama kuna mahali unahitaji kuvuka, unahitaji kuvuka hapo. Useme nimeokoka, maisha mengine yamepita. Hapana, chunguzaga, mulika kwa tochi kabisa. Siku hizi kuna umeme. Mulika maisha yako vizuri kwa tochi. Mulika vizuri kwa taa. Mulika vizuri, mulika vizuri. Najaribu kusogea, najikwaa. Mungu nisaidie, nifanye nini ili nisiende nyuma tena? Angalia vizuri kwenye hatua zako. Haleluya.
Amina.
Angalia vizuri. Angalia vizuri. Angalia vizuri. Angalia vizuri. Sawa. Yaani hujui kwamba sisi kwetu tuna hasira. Yaani sisi tuna hasira. Haweki kitu. Ngoja sasa. Taweka pembeni ukoo. Sikiliza, huo ni ugonjwa wa ukoo. Utakumaliza. Kuna vitu tunavibeba na tunaviona vya kawaida kwa sababu hatujui. Na kama tunahitaji maisha mapya, ni lazima tujipange kuanza upya. Haleluya.
Amina.
Na lazima tuwe makini sana kwenye maamuzi.
Maamuzi yetu tuyachunguze. Haijalishi unaamua nini, chunguza vizuri. Ukiona na bibi yako aliamua hiyo hiyo, na baba naye, na mjomba naye, na wewe pia, angalia vizuri uamuzi. Angalia vizuri. Angalia vizuri. Angalia vizuri. Sawa. Hivyo ndio najaribu kusema. Umenielewa? Kwa sababu kama Yesu anahitaji kukubadilisha, hawezi kukubadilisha kama huku kwenye mfumo wa maisha yako ya mwili hauko tayari yabadilike. Kama uko tayari kujikemea na uko tayari kujichambua mwenyewe, hata Yesu akijaribu kukusaidia hawezi kukusaidia. Kwa nini? Kwa sababu Yesu hayuko tayari kuanza kugombana na wewe. Yuko tayari kukuambia ubadilike. Haleluya. Na mabadiliko ya kwanza yanaanza na wewe. Yanaanza na wewe. Kuna kitu Mungu akusaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama ulikuwa na tafakari kufa kwa Yesu na maumivu yake, kama ulikuwa na tafakari, basi tafakari pia na maisha yako pia yana thamani sawasawa na kifo cha Yesu kwako. Tafakari mienendo ulionayo mwenyewe. Itafakari mienendo. Tafakari mienendo yako. Ina thamani sawasawa na kifo cha Yesu kwako. Kwa sababu ukisema mimi nianze kukuelezea namna Yesu alivyonifia, inawezekana ukajikuta ni tofauti na msalabani wanavyozungumza kwenye Biblia. Kwa sababu kile ninachokiona kwangu inawezekana kingine hata kwenye Biblia hakijasema. Lakini kwa sababu najijua mimi ni nani na ninajua namna Yesu alivyokufa. Kwa nini? Kwa sababu na namna alivyonitafuta na namna alivyojitambulisha kwangu. Kwa sababu alivyojitambulisha kwangu sio sawa alivyojitambulisha kwangu. Haleluya.
Amina.
Ni tofauti. Ni tofauti. Ni tofauti. Ni tofauti kabisa. Nafikiri hapo ni mahali pazuri sana pa kuanzia. Na ni mahali pazuri pa kujiweka sawa. Ni mahali pazuri. Kama kuna kitu likipoteza, basi kitafuta ushika uwe na kitu. Maana maisha ya kesho yanategemea leo yako. Maisha ya kesho yanaandaliwa na leo. Maisha yako ya kesho yataandaliwa na leo. Leo yako inaweza ikaua maisha yako ya kesho. Maisha ya kesho yanaandaliwa na leo. Haijalishi unaona kitu kizuri mbele yako, lakini leo yako inaweza ikaharibu maisha yako ya kesho. Inaharibu kabisa. Inaharibu. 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 Na pale wenye maamuzi ya pupa pupa ya haraka haraka ya haraka haraka, tafadhali hakikisha na Bwana anasema ndio. Usije ukajuta kesho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa kama wewe hautakuwa tayari kutafuta thamani yako, unafikiri nani anaweza kutafuta thamani yako? Kama wewe ukijiweka ni chombo cha udongo cha mti, haujajifanya ni dhahabu, unafikiri ni nani atakaye kufanya uwe dhahabu? Kwa sababu thamani yako itaanza kwanza na wewe. Haijalishi watu watasema nini, haijalishi itatokea nini, lakini thamani yako itaanza na wewe. Na matendo yako yanaweza kushusha thamani kwa watu au yakakupandisha. Matendo nini? Matendo. Mara wapendwa wangu wanasema, unajua mimi nashangaa watu waniheshimu. Sasa kuheshimu wewe kama nani? Umefanya nini? Nani waniheshimu? Kuheshimu kama nani? Hivi kila kitu tunakiheshimu tu. Kama nani na umefanya nini?
Unajua mimi ni Mkristo, kuja wao kanisani na kurudi nyumbani tu ndio pale heshima kwa sababu ya hiyo tu pekee. Umefanya nini cha ziada? Haleluya. Umefanya nini cha ziada? Kipi cha ziada ulicho nacho? Ndio maana nawaambiaga siku zote, nasema wanangu, jitahidini muwe na kitu cha kufanya. Sawa? Hata kwa Mungu usikae kama toi, uwe na kitu cha kufanya. Usikae kama ua lile tunahamisha, tukifika ambia hapa halijakaa sawa, tunasogeza. Oh, hapa mara huku. Lipo tu. Lazima utafute kitu cha kufanya cha kumtambulisha Mungu uliyembeba. Lazima. Usitafute uonekane wa mkia. Mikia haitakiwi kanisani. Unajua kwa nini? Kwa sababu thamani ya kwako unaanza kuitengeneza mwenyewe. Usipojionyesha heshima yako, hakuna atakayeweza kukuheshimu. Hivi fikiria. Naanza kulitegemea hiyo wanaenda nao sokoni. Hivi nitakuwa na akili? Sasa wewe umekaa kama toi. Unataka mtu wa kawaida katika watu wa kawaida kwenye nyumba ya Mungu, kwenye wokovu, kwenye maisha ya watu. Alafu ghafla anasema watu hawa mbona kama wamenisahau. Watakusahau kwa sababu huna maana. Umesikia nilichosema? Kwa sababu kuna wakati mtu anaona umuhimu kwa sababu una kitu. Tunaelewana? Kuna kitu utafanya. Hata kama kuna kitu, kwa sababu tunapoongozana kama viungo, tunapotembea katika kanisa la Mungu kama viungo, maana kama kuna mahali unahitajika, utahitajika. Haleluya.
Amen.
Lakini ili uhitajike na wewe pia umejiona ni kiungo, unajinoa. Upo tu. Upo tu. Upo tu. Upo kwenye maombi upo. Kwenye maombi upo. Kutafuta Mungu upo. Kwenye kuhubiri upo. Kwenye praise upo. Kokote upo, upo tu. Upo tu. Upo tu. Unasema jamani mimi lazima uwe na kitu ambacho Mungu atakitumia kwa ajili yako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata kama ni uchungu, lakini ndio dawa yake na kwa namna hiyo hiyo. Kwa sababu ili mtu aweze kukuheshimu kuna kitu unafanya ambacho kinakutambulisha. Sawa? Kama Daudi angeamua kunyamaza, asimpige Goliath, na kwambia heshima ya Sauli ingebaki pale pale. Tunaelewana?
Amen.
Lakini baada ya kuanguka Goliath kwa Daudi, heshima ya Sauli ilikufa. Watu wakaanza kutunza tu sifa kidogo kwamba Sauli ameua mamia, lakini Daudi ameua maelfu. Hilo lilisababisha vita kubwa sana. Mfalme haheshimiki na jeshi lake, kijana anaheshimika. Haleluya.
Amina.
Ndio maana angalie hata katika jamii tulionayo, lazima uwe na mipango. Kila kujua ni lazima utajua namna kuwaza. Unaweza ukawa na wazo bora sana, lakini kwa sababu hujui wewe ni nani, inaweza kusababisha ile wazo lile lisiwe bora kwa sababu ya kwako. Haleluya.
Amina.
Najua kwa sehemu ya kwanza tumeanza namna hii, utaanza kujua kwa nini ujiwekee mipaka, kwa nini kuna mambo hutakiwi kufanya wewe, na kwa nini kuna mambo unatakiwa ufanye. Kwa nini usiende kama mwingine? Kwa nini usisimame kwenye nafasi yako? Haleluya.
Amen.
Kwa sababu vinginevyo Mungu hawezi kuja kwako kama anapokuja kwa fulani, anataka aje kwako kama kwako. Haleluya.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.